Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Yangu uko vyema kabisa. Karibu tuzungumze ya kimichezo zaidi ndani ya Sports Gear. Niko hapa Betha Mswaga, Dada B, sambamba kabisa na Raymond Elias pamoja na Abdul Mshindo Mkeyenge. Habari za wakati huu?
Mungu anabariki.
Salama kwema,
Heri kabisa,
Safi.
alhamdulillah, Mungu mwema.
mko vyema?
Poa kabisa.
Energy ipo ya kutosha ya kumwagilia?
Ya kumwagilia.
Unasema kweli?
Kwa nini yaani nakudanganya ili iwe nini?
Vya kumwagiliwa vimo eh?
Vimo. Yaani ukiona ya kumwagilia ina maana imejaa, imefikia mpaka pomoni ikaanza kumwagika.
Basi acha inyeshe tuone panapovuja. Nikupitisha sasa kwenye Super Royal Sport ambayo inapatikana hapo PMBet. Maisha ni mepesi mno endapo tu ukafuata vile vigezo na masharti ambayo yako pale PMBet. Namna ya kujisajili ni kutembelea website ya www.pmbet.co.tz. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kushusha mkeka wako ambao utakupa odds za kutosha na kuweza kuondoka na ndinga kali aina ya Toyota IST. Abdul Mkenge pamoja na Raymond Elias, leo tuna mengi ya kuyamulika hapa.
Na kia Juma amekukaa.
Vibaya mno.
Ni Juma huyu huyu au kuna Juma Juma Juma?
Juma Kigogo.
Eh? Kuna Juma Shabani na Juma Idi.
Ni
Yeah.
Wote ni Juma.
alafu kuna Juma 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 Juma. Sasa katika saa wote Juma wako watatu.
Lakini wote ni Juma.
Juma Shabani, Juma Idi, alafu kuna Juma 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 Juma.
Juma Mwambusi, Juma Mwambusi, Juma ni Juma.
Katika watatu Juma yupi? Juma ni Juma. Mimi nimekolea vizuri sana.
Sawa, twende tukayamulike ya kimichezo zaidi kupitia kocha wa zamani wa Klabu Young Africans Juma Mwambusi. Bila shaka Mkenge unamfahamu vizuri sana, ni mshikaji wako pia.
Lei ndo anamfahamu vizuri kwa sababu Lei wanatoka mkoa mmoja.
Na hata sasa hivi nakaa naye sehemu moja.
Basi jambo limeisha hilo.
Sawa, bwana Juma Mwambusi alitoa mtazamo wake kuhusiana na hiki kinachoendelea ndani ya kikosi cha Young Africans, na mnukuu namna ambavyo alitoa maoni yake. Anasema kwamba ukiangalia Young Africans ilivyo sasa hivi hahitaji kocha wa kujiendeleza au majaribio. Inabidi watafute kocha anaendana na klabu ya Young Africans kwa sasa hivi. Yanga imeshachukua mataji ya ligi kuu mara nyingi tu, na kwa wachezaji waliopo sasa hivi hata yeye akipewa anachukua ubingwa wa nyumbani bila shida yoyote, isipokuwa kama wana malengo ya kufanya vizuri, viongozi wanapaswa kutafuta kocha anayeendana na mashindano, lakini pia mahitaji ya klabu na sio majaribio kwenye michuano ya kimataifa. Juma Mwambusi, tuko sawa naye? Abdul Mkenge?
Mimi niko sawa naye katika baadhi ya vitu, lakini pia siko sawa naye katika baadhi ya vitu. Niko sawa naye kwa maana ya kusema hivyo kwamba atafutwe mwalimu anaendana na hadhi ya taasisi, yes. Lakini okay, na mahitaji.
Na mahitaji pia.
Lakini nikija katika upande wa pili, Betha, usajili wa mwalimu ni kama usajili wa mchezaji, ambapo tunajua usajili ni gambling.
Okay.
Tunakusajili wewe ama tunakuleta mwalimu wewe kwa rekodi zako ulikotoka, ambapo tunaamini kupitia kile ulichokifanya kule, ukija hapa utakifanya mara mbili mara tatu.
Ulikotoka. Ndio.
Lakini unaweza ukaja hapa ukasapotiwa na uongozi na mashabiki, yani watu wote wakawa nyuma yako, lakini end of the day ukaenda kuunderrate.
Sahihi.
Kwa hiyo kwangu mimi kuna namna ambayo namuelewa Mwambusi, lakini pia kuna namna ambayo simuelewi, kwa sababu kingine iko mifano mingi Betha ambayo kuna walimu kwenye timu fulani walifanya vizuri, yes, lakini kuna timu nyingine walivyoenda wakawa wameenda kuchekesha. Mifano tunayo hapa hapa.
Walienda kuchekesha.
Mifano tunayo. Mtazame Said Ramovic ana struggle alikoenda.
Sahihi.
Mtazame yule mwingine Miloud Hamdi ana struggle alikoenda.
Milod Hamdi.
Hata Gamondi mwenyewe avondoka Yanga.
Alienda kustruggle.
Lakini
Karudi.
no, tazama walivyokuwa hapa. Walikuwa wanaimbwa, hakuna sijui kocha kama huyu. Walivyotoa tu pua zao hapa kupeleka huko nje.
Jamani ndo huyu. Hata Fadlu mwenyewe mechi yake ya kwanza kabisa ilimpalia. Kwa hiyo mifano iko mingi. Kwa hiyo unaweza ukamchukua mtu ukamleta hapo kamera na kuleta kitu kizuri, na kwa labda uende unamuassess, bwana huyu kwenye timu hii alifanya hiki na hiki na hiki, alikuza timu kwenye nafasi fulani, akafanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Sawa sawa.
Huyu mwalimu hatufaa. Anakuja hapa anachekesha.
Raymond, kwa hiki ambacho amezungumza jirani yako Juma Mwambusi, unaona kimsingi na hoja ya msingi?
Naam. Wanafikiri kwenye baadhi ya maeneo hoja za msingi zipo, haswa eneo la kusema kwamba inawezekana target ya Young Africans kwa sasa hivi isiwe sana kwenye ligi kuu, kwa sababu ni kama imeshawakifu, imeshawakinai, kwa sababu wamechukua mara 4 mfululizo.
Wamekinai tayari lile taji mara 4. Yes.
Sasa hivi ndoto yao kubwa inawezekana ikawa ni pia kuchukua kombe la barani Afrika, either ikawa Confederation ama Champions League yenyewe kama Champions League. Nafikiri hapo yuko sawa, lakini kwenye kuniambia kwamba ni lazima kocha ambaye aje awe ameshawahi kufanya makubwa huko alikotoka, of course kwenye dunia sasa hivi ukiangalia Betha, hata ukiangalia timu kubwa, ligi kubwa barani Ulaya, makocha wanaotrend sasa hivi ni makocha vijana. Hasa makocha ambao inawezekana pengine hawajawahi hata kufanya makubwa huko alikotoka, the likes of Mikel Arteta anatoka Manchester City akiwa kocha msaidizi, lakini anapewa timu kama Arsenal, anapewa muda.
Manchester City.
Sasa hivi ndio huyo ambaye tunamuona kama ni title contender. Utaenda kwenye timu kama Brighton, amekuwa akibadilisha tu De Zerbi, sijui wamekuwa akibadilisha makocha mbalimbali, Graham Potter.
Potter.
Utakuja United sasa hivi wana Ruben Amorim.
Yes.
Utaenda kwenye vilabu vingine vyote vikubwa, Barcelona washai kujaribu Xavi. Yaani sasa hivi dunia sasa hivi ipo kwenye modern football, na kwenye modern football kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavihitaji ambavyo vinapatikana kwa vijana wa sasa ambao wanauishi mpira wa kisasa, kwa sababu ndo wanajua namna ambao unaweza ukaishi na vijana, lakini pia tactically wanakuwa good enough, na ndio maana anapewa nafasi hiyo. Tunaona tu mfano wa Fadlu. Fadlu kabla ya Simba ashaikuwa kocha mkuu wa timu gani?
Hakuwahi.
Hajawahi.
Lakini kwa mara ya kwanza kwa hivi ambapo sisi tunaona kwa umri wetu mimi na wewe tumeona Simba anacheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini aliyepewa dhamana alikuwa ni mtu ambaye hajawahi kuprove huko nyuma kwamba anaweza akafikisha timu.
Hajawahi.
Kwa nafikiri kwenye usajili wa kocha is more of a gamble, na wewe unahitaji nini? Mimi nahitaji mtu ambaye naamini tactically anaweza akanifikisha katika level fulani, na ndio kitu ambacho alijaribu Young Africans. Kufeli inatokea kufeli. What if asingefeli angefaulu? Tungekuwa na hili swali kwamba alitakiwa atafute mwalimu ambaye ana hadhi. Hadhi ya mwalimu wa kufundisha Yanga ni ipi? Kwa hiyo nafikiri kwenye engo ya kwamba yani anatakiwa mtu ambaye ni proven, kwangu bado nitaendelea kuwa na mashaka, kwa sababu kuna watu ambao walishai kuchukua mara moja na hawajai kuchukua tena, na wameshaipewa nafasi ya kuhudumu kwenye timu zaidi ya moja mpaka mbili, lakini bado hawajai kufanya vile ambavyo walifanya. Ni project tu ya timu, mkiwa na muunganiko mmoja, mwalimu anayefit regardless amewahi au hajawahi, anaweza akaisaidia timu kuweza kutoa kombe.
Mbali na hivyo
Na kwa kuongezea, ngoja Betha, kwa kuongezea hapo hapo, wako makocha vijana ambao wakati wanacheza walikuwa wamba kwelikweli. Kuna mtu aitwa Frank Lampard, kwangu mimi nilikuwa the man himself. Kwa mtu aitwa Steven Gerrard. Gerrard mpaka leo kazi hana, iko tu mtaani. Kila akienda katika timu anaingilia mlango wa mbele, anatokea mlango wa nyuma.
Pazito.
Rooney,
Sawa, lakini Raymond pamoja na Abdul Mkenge, mbali na hiko ambacho amekizungumza Juma Mwambusi jana bwana, pale katika uwanja wa ndege wa kimataifa pale Julius Nyerere, timu zetu kutoka nchi mbalimbali zilizokuwa zikiwakilisha nchi yetu Tanzania, namaanisha Singida, namaanisha Simba pamoja na Young Africans.
Rooney.
Simba na Yanga jana zilitua muda mmoja, na Ali Kamwe tulimpata kupitia PMTV alizungumza, na neno la Ali Kamwe kubwa ambalo alizungumza, aliitaka mashabiki wawe na nguvu moja kipindi hiki kuweza kuishikilia timu yao, kuisupport timu yao kwenye mchezo wa marudiano. Ali Kamwe huyo. Lakini maswali yamekuwa mengi, quality imepungua. Je, Young Africans atafanikiwa kupindua meza katika dimba la Benjamin Mkapa ikiwa hana kocha mkuu?
Yaani Yanga kuwafunga wale Silver Strikers.
Silver Strikers
Mimi ngoja nikwambie kitu Betha. Mechi ipo katika mahakama ya Yanga ama katika mikono yao.
ya Young Africans.
Mimi imani yangu naambia Yanga nashinda sio chini ya goli 3.
Goli, imani yako.
Imani yangu mimi, kwa sababu nikiwatazama wale Silver au sijui kina Uchizi Vunga, yule jamaa aliyefunga goli Mandondo, sijui
Chizi Vunga.
hiyo set
hiyo seti,
Kina Katinji.
sijui yani
wakina Petro ndo alitoa assist.
Huyo Petro aliyemkana Bwana Yesu.
Aliyevaa jezi namba 17 sio akaitwa Petro, alitoa assist.
Sio umeshaelewa? Nikiwatazama wale, lakini pia nikiwatazama na Yanga, lakini ukiachana vitu vyote, natengeneza picha atmosphere ya Benjamin Mkapa Betha, kama wananchi waenda wanaitika pale, sio chini ya tatu,
Sio chini ya tatu.
sio chini ya tatu.
Ya tatu.
Yaani kama kuna kitu of course kwenye mpira neno haiwezekani haipo.
Haipo.
Yaani bwana hii mechi haiwezekani, lakini neno ngumu ipo. Yaani mimi binafsi nitashangaa kama Yanga atashinda kuwafunga wale. Of course mechi ni ngumu, lakini bado naamini Yanga na timu ya kushinda 1, 2, 3, 4 mpaka 5.
Na kuendelea.
Yes.
Raymond, jana bwana pale kilichonishangaza mara baada ya kufika pale airport, kila mchezaji wa Young Africans aliyekuwa akitoka kule ndani na kuja huku nje aligoma kuzungumza.
For this style.
Yaani ilikuwa ni minuno style. Kila mchezaji wa Young Africans. Nikasema pengine ile falsafa ya minuno waliiacha ya kocha Folz imeenda mpaka kwa wachezaji, ni minuno. Sasa kocha aliyesalia ndani ya Young Africans, kocha Mabed, ana jukumu lipi kuhakikisha kwamba anarejesha matumaini ndani ya klabu ya Young Africans?
Kwa jukumu ni moja tu, Betha, kuhakikisha Young Africans inapindua meza kwa matokeo ambayo iliyapata kule nchini Malawi. Wakoloni walikuwa na kauli moja ya zamani wanasema divide them and conquer them. Yaani wagawanye afu watawale. Ndio kitu ambacho amekizungumzia Ally Kamwe kwamba wakigawanyika watatawaliwa. Hivyo wanatakiwa kuwa kitu kimoja ili wawe na ndoto moja ya kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye hii mechi. Kama kuna mechi ambayo Young Africans wanahitaji kuwa moja, of course ni hapa, kutakiwa kuwa kuna makundi na support yote inatakiwa iwe kwa Mabedi, kwa sababu ya kale tayari wanasema yanuki, yashatokea, washapewa huko Malawi goli moja, wanakuja uwanja wa nyumbani wanatakiwa kushinda zaidi ya bao 2 ili kuhakikisha wanaenda katika hatua inayofuata.
Na kuendelea.
Na binafsi naamini sawa, Silver Strikers ni timu nzuri, lakini ukiweka kwenye mizani Young Africans home ameconcede goli moja kule, na kuconcede a lot of chances pia. Kwa hiyo nafikiri kwenye mizani bado unaweza kuweka 70-30 Young Africans kwenda kuibuka na matokeo, na kama Mabedi anaweza akafanya hivyo, basi ataendelea kujiweka kwenye mioyo ya wananchi ama kusimika ile alama yake kwamba mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilipindua matokeo baada ya Young Africans kuweza kupoteza away kwenye mechi ya kwanza.
Ya kwanza. Mbali na hivyo, kocha Romain Folz naye pia ameshawaaga wananchi kupitia Instagram page yake. Ameandika thank you wananchi, maana yake ni kwamba asanteni wananchi. Ameshakwenda zake huko kwenye majukumu mengine. Romain Folz, una lolote la kumshauri Romain Folz?
Majukumu gani?
Umesoma comment za ile hiyo thank you yake?
Sijapitia, pengine tujuze.
Akanyolewa. Wamechelewa tu kuondoka naambiwa. Namuona kaposti vipicha picha vyake pale avochukua kikombe wapi kule Rwanda kwenye mechi dhidi ya Rayon Sports.
Rwanda. Yeah.
Rayon Sports nimeona katika mechi ambayo amemtafuna Simba hapa Dar es Salaam mjini na mechi zake nyingine kaweka picha zake pale. Mimi nafikiri kitu kimoja. Bwana Folz anaondoka nchini, inawezekana kweli wanayanga wakawa wanadili naye katika vitu vingi, lakini kama kuna kitu ambacho wanaondoka akiwa kama mwamba ni kupata ushindi kwenye mchezo wake dhidi ya Simba.
Tuishie hapo, tupate mapumziko mafupi, halafu tutarejea kuendeleza kile ambacho unakizungumza Bwana Abduli Mkenge.